Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ni furaha kubwa kukutana tena kwa mara nyingine katika halaka zetu za kuzungumza ummahatul mu'minin, kuwazungumza mamama zetu waliotwahirishwa wake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na mama ambaye tuko naye twamzungumza ni mama yetu Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Mama Khadija, katika halaka iliyopita tulimalizia kueleza wale waume waliomuoa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tukasema aliolewa na waume wawili. Aliolewa na Abu Hala na akazaa na yeye watoto wawili, Hindi na Hala ambaye alikuwa jina limeregeshwa la babake akiitwa Hala ibnu Abi Hala, na akaolewa Mama Khadija na Atiq al-Makhzumi ambaye tulisema alizaa na yeye mtoto mmoja, na kuna ikhtilafu kwa wanazuoni kuhusu huyu Atiq. Je, Atiq alikufa au alimuacha Mama Khadija? Kuna wanaosema ya kuwa alimuacha na kuna wanaosema alifariki. Ama Abu Hala wamekubaliana ulama muarikhina wote kwamba alifariki na Mama Khadija akaketi ule muda alioketi, ndipo akaolewa na mume wa pili, kisha baadaye yakatokea aliyotokea, ndipo akaingia katika mikono ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mambo ambayo tulieleza katika halaka yetu iliyopita, tulieleza kwamba Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha baada ya kufiliwa na Abu Hala aliachiwa mali nyingi sana, mali ambayo ilikuwa iko chini yake. Abu Hala alikuwa ni mfanyi biashara, ikamlazimu Mama Khadija ile mali aifanyie istithmar, aizalishe. Taban, kuizalisha ile mali ni kuifanyia biashara. Yeye ni mtoto wa kike, hana nguvu ya kutangamana na wanaume katika mambo ya biashara kama namna inavyotakikaniwa kwa mfanyabiashara kutangamana na wale ambao yuwashirikiana na wao. Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha mali ile akaifanyia biashara sampuli nyingine, badala ya yeye awe ndiye mubashir wa moja kwa moja kufanya biashara, Mama Khadija ikawa mali ile humpa mtu kiwango fulani cha mali, aende ikiwa ni Sham, ikiwa ni Yemen, aende kokote afanye biashara kwa muda wanaokubaliana, kisha bwana yule alete faida na rasilimali. Akifika kwa Mama Khadija ataregesha rasilimali, kisha amuonyeshe ile faida, wakubaliane ile faida wataigawanya namna gani. Mama Khadija ikawa hii ndio biashara yake. Mwanamume yoyote mwaminifu ambaye yuwataka kupewa mali na Mama Khadija akafanye biashara, aregeshe rasilimali, wagawanye faida. Mama Khadija akijua huyu ni mwaminifu, alikuwa akimpa mtu kama yule mali kama ile. Ilipomfikia Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha habari ya uaminifu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, habari ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hazungumzi urongo, ni mkweli. Ilipomfikia habari Mama Khadija ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tabia zake ni tabia tukufu, ni karimul akhlaq, Mama Khadija alikumbuka jambo, alikumbuka tukio ambalo lilitokea wakati wao wakiwa ni wasichana bado hawajaolewa. Tukio gani ambalo Mama Khadija amelikumbuka? Hili tukio ambalo tutalizungumza limetajwa na baadhi ya muarikhina. Kwa mfano Ibn Sa'di katika Tabaqatul Kubra mujalladi wa 8 amelitaja, na yeye ameligurisha, amelitoa kupitia kwa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Al-Isaba katika mujalladi wa 8 pia amelitaja. Al-Imam Suyuti katika Al-Khasaisul Kubra mujalladi wa kwanza amelitaja. Al-Imam Az-Zurqani katika Sharhul Mawahib Al-Ladunniya ambao ni Sharhul Minah Al-Muhammadiyya, pia naye Al-Imam Al-Qustalani pia na yeye amelitaja mujalladi wa 4. Kwa hivyo ni tukio ambalo limepokewa na muarikhina na wanazuoni mbalimbali wa hadithi na wanazuoni walioandika katika masala haya, na wameandika isnadi ya hili tukio. Mwisho kabisa ikakoma isnadi kwa Said ibn Jubair kumpokea Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas amepokea asema, wanawake wa Makka safari moja wakati wa Idi walisherehekea, na hiyo Idi ilikuwa mwezi wa Rajabu, walisherehekea ile Idi, na katika kusherehekea kwao hawakuacha furaha yoyote ambayo watu huifanya wakati wa Idi, ila walifanya katika kusherehekea kwao. Hawa tunaowazungumza ni wale wanawake kabla waolewe, wale wanawake ambao ni wadogo. Ikiwa miongoni mwa wanawake waliokutana katika sherehe za hiyo Idi, ikiwa mmoja wao ni mama yetu As-Sayyidatu Khadija. Ibn Abbas asema, fabainama hunna ukufun, wakati wale wanawake wameketi inda wathanin, mbele ya sanamu, yani wameketi washerehekea, mbele yao kuna sanamu. Asema muthila lahunna karajulin, ghafla lile sanamu yani mbele yao kukasimama mtu, kukaja kama mtu vile akasimama mbele ya hawa wanawake, hatta swara minhunna qariban, mpaka huyu bwana akawa yuko karibu kabisa na hawa wanawake wanaosherehekea. Huyu bwana ambaye amekuja kama mfano wa mwanamume huyu na amewakaribia hawa wanawake, fanada bi'ala sautihi, akanadi kwa sauti yake ya juu akasema, ya nisaa taimaa, enyi wanawake taimaa, asema innahu sayakunu fi baladikunna nabiyun yuqalu lahu Ahmadu. Akawambia katika huu mji wenu wa Makka huu ambao nyinyi mwasherehekea Idi, atakuja mtumi jina lake ataitwa Ahmad. Yub'athu birisalati llahi, atatumilizwa na ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Fa ayyuma imra'atin istata'at an takuna lahu zawjan faltaf'al. Huyu bwana akawaambia, mwanamke yoyote katika nyinyi mlioko katika hii michezo ya kitoto hii, mwanamke yoyote hapa ambaye ataweza kuwa mke wa huyu Ahmad, faltaf'al, afanye. Ibn Abbas yasema wale wanawake fahasabatuhu nisau, wa kila mmoja akachukua zile changarawe zile akawa yuamrusha huyu bwana aliyekuja kutoa huu ujumbe. Asema waqabbahnahu, wakamwambia maneno mabaya, wa aghladhna lahu, wakamwambia maneno magumu huyu bwana. Hawa wanawake wakati wayafanya haya, wakati wamtolea ukali huyu bwana, Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha yeye alikuwa amenyamaza, na yale maneno yalimuingia Mama Khadija yakamkaa katika moyo wake. Hakumrusha changarawe yule bwana, wala hakumtukana kama alivyotukana na wenzake, wala hakumtolea maneno makali kama alivyotolewa na wanawake wenzake. Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha yale maneno aliyachukua mazima mazima akayatia akilini, lakini tatizo ambalo lilikuwa analo huyu Ahmad, nitampata vipi? Tumesema hili tukio limetajwa na maulamai, maimamu wakubwa wakubwa kuhusiana na Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardaha. Ala kulli hal, wanasema muarikhina, Mama Khadija aliposikia habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu ukarimu wake na uaminifu wake, wanasema Mama Khadija alilikumbuka hili tukio, akafanya tamaa kwamba huenda huyu Muhammad akawa ndiye yule Ahmad ambaye tuliambiwa kwamba kutakuja mtume hapa katika mji wa Makka. Kwa ajili hiyo, wanasema Mama Khadija akatumana salamu zimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia lau yuwataka kushiriki katika mambo ya biashara kama wanavyoshiriki wanaume wengine, aje kwa Mama Khadija, na akamwahidi kwamba atamfanyia nyongeza ya kile anachowafanyia watu wengine. Kuna kauli nyingine, ndugu zangu, nataka tufahamiane kwamba kuna kauli mbili za ulama. Je, Mtume kwenda kwa Mama Khadija kutaka mali akafanya biashara, aliitwa na Mama Khadija au ni Mtume alikwenda mwenyewe baada ya kushauriana na ammi yake? Kuna kauli mbili. Kuna kauli ya kuwa Mama Khadija ndiye aliyemtumania Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii imo katika vitabu kama tulivyozungumza. Mama Khadija yeye alipolikumbuka hili tukio ambalo tumelieleza, kuna riwaya kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyetumana watu wamuite Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aje wazungumze mambo ya kibiashara. Kauli ya pili ambayo imetajwa katika vitabu vingi tu vya tarikhi ni kauli inayosema kwamba Abu Talib, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ndiye aliyekuwa akimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia akiwa takriban na miaka 8, kwa sababu Mtume alifiliwa na babake akiwa katika tumbo la mamake. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufiliwa na babake, alipozaliwa akalelewa na babu yake Abdul Muttalib mpaka Mtume akafika miaka 6. Abdul Muttalib akaondoka duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalelewa na mamake awalan. Baada ya kufiliwa na baba yake akiwa tumboni kwa mamake, Mtume alilelewa na mamake mpaka akafika miaka 6. Mama ndiye ambaye alikufa ikiwa Mtume ana miaka 6. Kisha Mtume akalelewa na babu yake Abdul Muttalib mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika miaka 8. Mwenyezi Mungu akamkhitari. Baada ya hapo Mtume akaingia katika mikono ya ammi yake Abu Talib kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo riwaya zasema kwamba Abu Talib na Abu Talib kitarikhi wanasema kana kathira al-iyal, alikuwa na watoto wengi, maisha magumu. Abu Talib wanasema ndiye aliyemuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume, Khadija ni huyu yuwafanya ile kuwapa watu mali waende wakafanya biashara, na wewe sasa ushakuwa kijana mkubwa. Wakati huo Mtume Muhammad amefikisha miaka 25, miaka 25. Abu Talib amwambia Mtume, zama zimekuwa ngumu, maisha yamebadilika, na hivi karibuni watu watatoka Makka waelekee Sham kufanya biashara. Kwa nini na wewe huendi kwa Khadija ukazungumza na yeye akakupa mali ili ufanye biashara kama wanavyofanya watu wengine, angalau tukasaidika na mambo ya hapa nyumbani? Hii ndiyo kauli ya Abu Talib kumshauri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wanasema muarikhin, kabla ya Mtume kumpa jawabu ammi yake kwamba nitakwenda kwa Khadija au sitokwenda, mazungumzo haya kuna mtu ambaye aliyasikia akayampelekea Mama Khadija kwamba Abu Talib yuamshawishi mtoto wa ndugu yake aje kwako umpe mali ili afanye biashara. Na tumetangulia kusema kwamba Mtume kipindi hicho katika ardhi ya Makka jina lake lilikuwa liko juu na taban halikuwahi kushuka chini na wala halitoshuka ila yaumil qiyama. Makka kipindi hicho Mtume alikuwa akiitwa As-Sadiqul Amin, mkweli muaminifu. Kwa hivyo anasema Mama Khadija akamtumania habari Mtume kwamba aliyokwambia ammi yako lau utayafuata uje, basi nitakuongezea kile zaidi ya kile ambacho nawapa watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaenda kwa Mama Khadija kuchukua mali akafanya biashara. Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha, kipindi Mtume wataka kutoka aelekee Sham kufanya biashara, hakumwacha Mtume kutoka peke yake, bal alimfuatanisha na mtumishi wake akiitwa Maisara. Lengo la Mama Khadija kumshikanisha Mtume na Maisara nini? Wanasema muarikhina, alimshikanisha na Maisara ili Maisara amletee ripoti Mama Khadija yale atakayoyaona kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ala kulli hal, ndugu zangu watukufu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaingia katika safari ya kwenda Sham. Katika safari hii Maisara aliona baadhi ya mambo. Kwa mfano, alimuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiketi katika mti, aliona vile vivuli vyote vyamkusanyikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hata safari moja wanasema walipofika Busra karibu na Sham, walipofika Busra wanasema walishukia katika mti, na kando ya ule mti kulikuwa na kijumba cha padri akiitwa Nastura. Huyu arrahibu huyu pale alipoketi akauiona pale ambapo Mtume ameketi yeye na Maisara, akaiona ile miti yote vivuli vimekusanyika vimemfinika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Huyu arrahibu akawa yuwajiambia, ma nazala tahta hadhihi shajarati illa nabiyun, aliyeshuka aliyeketi chini ya ule mti lazima atakuwa ni mtume. Akamuita Maisara, huyu arrahib Nastura akamuita Maisara. Katika maswali aliyomuuliza, wanasema alimuuliza, afi ainaihi humratun, yule bwana ambaye uko na yeye, je, katika macho yake kuna wekundu? Afi ainaihi humratun, je, katika macho yake kuna wekundu? Maisara akamwambia naam, la tufariquhu, ndio, katika macho yake kuna wekundu, na kawaida macho yake hayaachi wekundu wekundu kidogo. Huyu arrahib akamwambia Maisara, akamwambia huwa nabiyun, basi ujue yule unaosuhubia naye ni nabii, wa huwa akhirul anbiyai, na yule bwana ndiye atakayekuwa mwisho wa manabii. Wakauza, wakamaliza biashara yao. Katika kufanya biashara kulitokea tukio jingine ambalo lilimfanya Maisara asome tena kitu kwa Bwana Mtume. Tukio gani ambalo limetokea? Alikuja bwana mmoja akatofautiana na Mtume kidogo katika biashara. Yule bwana akamwambia Mtume, ihlif billata wal uzza, apa na Lata na Uzza. Mtume akamwambia ma ahlifu bihima qattu, mimi siwezi kuwapa na Lata na Uzza kabisa. Yule bwana kila akimwambia Mtume apa na Lata na Uzza, Mtume alimkatalia kabisa kuwapa na Lata na Uzza, na Mtume akamwambia hao mimi siwatambui kamwe kama ni kina nani. Ala kulli hali, ndugu zangu, katika mambo ambayo Maisara aliyaona katika hii safari, aliona wakati wakitembea kwenye wale ngamia, jua kama ni kali, alikuwa akiona mfano wa malaika wawili ambao wameweka kiwingu kikimfunika Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yote haya Maisara yuyaona, na ndiyo ripoti aliyompelekea Mama Khadija. Waliporejea, walipofika mahali paitwa Marru Dhaharan, kabla ya kuingia Makka, Maisara alimwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tangulia wewe umweleze Khadija biashara ilikuwa namna gani, mimi nitakuja. Kipindi hichi Mtume yuwaingia Makka, Mama Khadija wanasema nyumba yake ilikuwa ni ya gorofa, yuko kule gorofani katika roshani, yuwamwangalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akaja akamweleza Mama Khadija, akamuonyesha, akampa rasilimali yake, akampa ile faida, Mtume akapewa haki yake, Mtume akaondoka. Na hii biashara ambayo Mtume aliifanya na Mama Khadija ni ile biashara inayoitwa mudharaba au inayoitwa qiradh. Mudharaba ni mimi nikupe mali ukafanya biashara, kisha uje uniregeshee rasilimali yangu na ile faida tugawanye. Tutagawanya vipi? Ni maelewano yetu. Twaweza tukagawanya nusu kwa nusu, au twaweza tukagawanya mimi nikachukua kingi wewe ukachukua kidogo. Twaweza tukagawanya wewe ukachukua kingi mimi nikachukua kidogo. Ni ile makubaliano yetu atakavyokuwa. Ala kulli hal, Maisara naye akaja akampa habari Mama Khadija yale ambayo ameyaona katika biashara ile. Na wanasema katika wanaume wote ambao Mama Khadija aliwapa pesa waende Sham, Yemen wakafanya biashara, hakuna aliyemletea faida kubwa zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, walilhadithi baqiya, mazungumzo yetu bado yataendelea kumzungumza mama mtakatifu kama huyu na vipi aliingia katika mikono ya Sayyidul Alamin Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii tuliyoizungumza leo ni kuhusiana na vipi yeye na Mtume kulikuwa na muingiliano, yeye na Mtume walifikaje mpaka kuwa karibu. Tukaeleza ni biashara na ilikuwaje, yote haya tumeeleza. Mwenyezi Mungu akituafikia katika halaka ijayo itakuwa tukizungumza baada ya huu muingiliano ilikuwaje mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa mama yetu Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardaha. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwapende mamama kama hawa na azitwahirishe ndimi zetu kupitia kuwazungumza mama hawa matahara. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.